So mtu akuja anatuusa ati anasema ati Githaiga cabinet secretary alisema ni dropiwe. Huyo cabinet secretary anadhani mimi sina platform. Ati a sitting cabinet secretary. Ni mgani huyo? Ni ule koshio. Ama ni wale wanafutwa? Si kuna wengine wanafutwa hii wiki. Akina Muturi. Muturi Miano hao wanaenda, wanaletwa wengine. Sasa ni wagani hao walikuwa wanaongea na yeye chini ya maji? They wanted to, alikuwa anataka kutuuza. Ndio maana unasikia akisema, you know, I've positioned myself for a very big cabinet, for a very big government job. You know, a cabinet secretary is talking to me. You know, mimi Lady Jacqueline ni nyoka. Kwa sababu mimi naonaga mkiongea hivi online, yeye ataenda chini ya maji. Na mimi venye alianzaga kuongea na akina Karago nyuma ya tent, ata ananipigia simu kuniambia venye Triza ni mbaya. Imagine Githaiga, we have been prosecuting the wrong case. After nimekataa kuingia box yake ya kupiga Triza ile siku, ndio tukakuja live kwa kesi, akaanza kusema we have to give each guys a chance to speak. You know, wewe Triza umetoka kwako, watoto wako huko, watoto Lady Jacqueline, sasa hizi watoto wako children home. Ndio alikuwa ananiambia tumpige kwa sababu ya watoto na tupige esi na tufanye nini, hapo ndio nikakataa. Na hiyo siku akakuja kotini kusema watu wasikiswe, sijui nini, all sides, sijui nini. Wote wote hapo ndio nilijua kuna kitu imeendelea chini ya maji. So when Peter Kioi came 2 days later na akasema Lady J alilipwa, mimi I believed him because I knew na nani alilipwa Kioi, na mimi walinitafuta Mungu moja. Pastor Kanyari called me more than 20-30 times. Mungu moja. Mimi ya kwanza niliongea na yeye na Kanyari, akaniambia nataka tukutane, nikapigia SC, nikaongea na Triza, nikauliza kama ako ready waende wakutane, Kanyari anawaita. Senye Triza aliniambia Githaiga wachana nao. Nilizima simu na nikawaondokea. Na that is how after sikupatikana hivyo ndio Kioi aliitwa jioni. Because Kioi alikuwa anatafutwa asubuhi. Nikaambia juu mimi when I was called by Kanyari, mwambia hata usiniite, tafuta akina Esi. Mimi sijaoa, unaniita mambo ya bibi ya nani kwa nini? That is what happened. Akaniambia acha nitafute Kioi. Kioi alitafutwa jioni. Hiyo siku nilitafutwa the whole day. Na kuambia hizi ma TikTok hapa. Let us not have numbers and use them to blackmail others. Let us not have these numbers and use them to haribia wengine hata makazi na nini na nini, because we are being paid for something. Kama unalipwa, lipwa ufanye advertisement. But we cannot be somewhere we are 10,000 people, tunapatia mtu the authority ya kublackmail. Ati akitaka kuleta mtu chini ama akitaka kuleta institution chini, anasema I will go to court, nitaenda, nitakaa chini, nitakaa na watu wangu. Unajua tunaamuanga, tunaamua tunachoma kanisa, tutaamua tunafanya, tunaamua tunafanya. That is very wrong because you know somebody can misuse that power. Somebody can misuse that, and you have seen it with Lady Jacqueline. Kitu ya kwanza ni kununuliwa very easily. Hiyo ni kununuliwa very easily. That is it. Hii kukuwa na watu 10,000 hapa. Watara. Today you're laughing. Tomorrow somebody will come and tell you ya kwamba unanipatia pesa ama tunakuleta kotini. Kotini. Mimi hata kuna makampuni nimemention hapa. Kwa hiyo nikasema nimecomplainiwa na watu kesi. Hiyo makampuni inanifuata. Githaiga kuja tuongee. Why have I even brought the cases? Why have I even not brought the stories here? Because naona watu wanataka kunibribe. They see as if I'm blackmailing them. So I will not even do their story. I will not even mention them. I will not even receive their money. And you can ask. Wako. Na sisi na wanajua vizuri. Wa mimi hata nimeitwa nikamwambia mimi niko kwa shamba. Kuja tuongee kabla mjaleta hiyo makesi. But nikaona so somebody can use this platform to blackmail, and that is what she's doing, Lady J. Na hiyo kutajataja na she's very strategic. Lady Jacqueline alikuwa anajua damu ya mobile spares. Saisi. You know, women of power, women of valor. You know, ameshaona wajanyarali kwa private jet. Ashajua basi hapa kuna kakitu. Ashaona magirimia inatolewa. Hata mkienda Harambee. Our friend from Spares. Hata hajui kusema dama wa mobile spares. Oh, pole. Itakuwa sana. Ufuge hapo.
Mungu nikumbusha nirudishe simu. Mimi na nywele. Eh? Na I'm telling you guys, ladies and gentlemen, hiyo ni kujistrategize. Mfanye harambee hapa kwa Githaiga aone, let's say nani mwingine akuje, nani mwingine mnajua, tuseme Mofam. Mofam akuje hapa. Next time utasikia Lady Jacqueline akisema, you know my friend Mofam of fruits. Eh? Na wale wengine wanataka nani? Si mniambie wale watu wanakuwa JCM, kuna hao wazee na wamama wanakuwa na majina ya hiyo, sijui nani wa spares, nani wa matunda, nani wa avocado, nani anauza avocado? Eh? Mukora kabisa. Mukora kabisa. Mukora number 1. Eh? Mukora number 1. Muthenya umwe Kiengei ahituke haha. Kiengei apitie hapa, asalimiane tu Githaiga sasa. Next time utasikia, you know our good friend Pastor Kiengei. Pastor Kiengei, kuna siku alikuwa ananipatia udaku ya Kiengei. Alikuwa anamuita Pastor Kiengei. You know there is a pastor Githaiga, there is a pastor in Kenya. That pastor and a lady in radio station. Hakuwa nimejua nimetoka kwa Wakiruba hiyo siku asubuhi. Nilikuwa nimetoka kwa Wakiruba. So akaniambia, you know there is a lady called, hata hakuwa anajua jina Wakiruba in Kameme. So of course nikajua tunajuaga tu Kebo kuna mtu wa radio ako kwa udaku ama chai, usho ni Wakiruba direct. You know Wakiruba, that lady and another pastor. That pastor has a big church in Ruiru. And that pastor is controversial. Githaiga, you know Pastor Kiengei? Pastor Kiengei and that lady are the ones wanaleta hiyo story ya Karangu Muraya. Karunga, alikuwa anaitwa Karunga ama Karango. They are the ones bringing the Karango. They are the ones sponsoring the Karangu Muraya. Nikajua, hapa tuliuzwa kitabu. Hatwendirio tene. Mimi hapo ndio I swear Mungu moja unaweza muuliza. Mimi nikiona msaliti naangaliaga na garona na katrufeni huko naonea 18. Namuona hivi, naona hapa penye anatupeleka huyu. Kama mtu anakuja anakuongelesha chini ya maji, unafanya kenye anataka. Mwingine chini ya maji, hata hili unaachia the highest bidder ya hawa. Hii unatuuza tu. Yaani Githaiga kazi yake, alafu unakuja kusema ati Githaiga umepata pesa mingi kwa platform yangu. Yaani ile Lion, na kumbe hiyo Marion ilimuuma. Na silikuwa Lion moja, na hizo zingine si ni nyinyi. Si ni nyinyi wakulima wadogo na wakubwa tulichaga, tukachaga ma 100, ma 1 bob, ma 10 bob zikafika coins 200,000. Surely. Hiyo kukuja kusema ati, hey, Githaiga ulipata pesa kwangu, sijui nini. Na unajua hapo niliona hiyo ni hapo ndio madharau ilianzia. Unajua kwa Lady Jacqueline ulikuwa unaenda unaongea. Unaongea unasema, unasikia kwambia uko mboka, uko mboka, hapa ndio pesa unapata. Pesa inakuja. Lady Jacqueline Lion tatu. Na hata si sako. CRBO ndio alitumia Geoffrey Lion mbili. Yeah? Excuse me. Ushaiona RBO akikutumia wewe Lady Jacqueline? Ushaiona RBO akikutumia Marion? Unatuambia ni Lion sako, ni gift sako. I tell my people to gift you, wish people. Aliku. Mimi kuna Lady Jacqueline, if me telling people the truth, hiyo ndio ilikuuma pore. Lakini hapo hatugesikisana hapo. Hapo hatugesikisana na hiyo kiburi mingi. Na hiyo sijui nini, hapo hatugesikisana. Wewe kaa hapo na Rafmuli, ukae hapo na Sidadi. Hiyo ni rika yako, mchekeshane hapo. Mko majuu, mko huko. Yaani mko majuu si mwende hata kazi. Sidadi baka anakuja kuniaddress na Don. Wakae hapo na Don na Zidadi, hiyo wako rika moja. Wakae hapo. Hey, yawa. Wakae kae hapo yawa. Tumsalimie. Pesa ya team Tapas ilienda na maji. Ilienda na maji. Ngiri 20. Mnatuambia venye nyinyi mamilionea na ngiri 10 kutoa kupatia watu pesa yao hutaki. Hata hili hiyo ilitangazwa na yenye itangazagwi. Yenye itangazagwi, na ndio maana mimi nasema kuna kuaga na pro, hapo inakuaga wizi. Unaona hii kasi ya wizi? Wizi. Naona jana nilisikiza ule judge mwingine tulifukuza. Ule judge wa Uganda. Huyo judge jana alisema it's always about kutoa pesa kwa mifuko ya watu. It was always about that.
And that is how she speaks. It is always about kutoa pesa kwa mifuko ya watu. Twendeni maandamano, ladies and gentlemen, ndio hii namba tuchange. Twendeni hapa, ladies and gentlemen, ndio hii namba tuchange. Tufanyeni hapa, ndio hii namba tuchange. Eh? Wewe ukishasikia haya haya, hata nani alidinywa? Mwite aliwaambiwa hao wote ni mashoga, na kama wanadhani na daganya wakuje waseme hao wote wote watatu tuna. Acha niache kuongea hiyo maneno, sitaki kuongea, sitaki hiyo vita, hiyo sitaki sana. But nakwambia it will amount even to nothing, because it was all a blackmail, it was all sarakasi, it was all. Na hiyo hata hiyo alienda kubomoa makanisa is alikuwa anaitumia ndio aweze kublackmail wengine, aweze kuambia tunakuja kwa kanisa yako, either utoe hii kitu na ili work, ili work Roysambu. It worked. Even the occupation ya Roysambu iko ya Lady Jacqueline, she's the one who hijacked it, made it look hers. You understand? If anything, if people went there na wabomoe na wafanye, she would be here again telling us, I make video. At me after occupying, using you. It can't.
Ukabila ya kuchukiana ni kitu mbaya sana. Ukabila ya kupendana ni kitu muhimu sana. We will go very far. Hata TikTokers tukiunda ukabila ya kupendana itatusaidia. Kwa nini? Sisi kama Waluhya tukutane mahali tuongee mambo ya kujengana. Gema wakutane mahali waongee mambo ya kujengana. Watu wengine wagani wataita wakutane mahali waongee mambo ya kujengana. Hao watu tukuje pamoja wote tuweke idea pamoja zitusaidie. That's a very great move. So mimi nasema kama Gema wanakutana kumeka idea za kutusaidia we move ahead. Those are very best idea. Those are the best ideas we need. Lakini tusikubali mtu atoke huko nje akuje kati yetu aanze kutudivide ndio apite katikati yetu. Unaona? Because there are some people wameangalia wameona ile unity TikTokers wanakuanga nayo hapa. Ile unity TikTokers wako nayo. Nyinyi TikTokers, this app called TikTokers. Mimi nilijua kama TikTokers na TikTokers Kenya. Mimi sikuwahi jua kama mtu fulani nanunua kwake ni Mjaluo. Mimi sikujua ati nanunua kwa fulani ni Mkamba. Mimi sikujua nanunua kwa fulani. Mimi hapana. Mimi sijaiweka hiyo kwa akili yangu. Because ile niliona 207, my friend, kama hukuona hiyo mambo 207, nimegundua kuna watu hapa miaka yao ni kidogo. Mili ni kubwa, the body is big but the age is small. Because hawakujionea vile watu walichinjwa na watu wao hawakuchinjwa. Kuna mtu 207 hakuchinjiwa mtu wao akijiona na macho. Kuna mtu ukabila haikufanya familia yao ipoteze mtu. So akikuja hapa TikTok atakwambia ukabila ni kitu kizuri na tuende kiukabila. Tudharau hii kabila. Ukabila ni kitu inakufanya uwezi ona hata mtu mwenye ako na mimba. Sisi walichinjwa mpaka wenye wako na mimba. Na huku unachinjwa tu, lazima kwanza ungebakwa vizuri sana. Walikuwa wanabaka kila mtu, akibaka wanabaka vizuri sana, unachinjwa kama umebakwa. Na hako wanabaka akisema huyu ni mama tumbake, huyu ni mtoto tukose kubaka. Walikuwa wanabaka everything. Hiyo ndio kabila ilikuwa imetufikisha hapo. So kama 207 haukuwa mahali ukajionea hata makanisa ikichomwa na watu ndani, wewe utathrow kadi ya ukabila yenye ni mbaya. But wewe kama ulijionea, you will throw this card ya kutuambia wacha Gema leo wako na meeting, wacha Waluhya wako na meeting, wacha Wakisii wako na meeting, wacha tu discuss alafu tukam pamoja tujue kitu ya kufanya. TikTokers tumekuwa tukifanya mambo mingi pamoja. Hii moja peke yake jamii ya kotini huku isifanye tuanze kuthrow ile kadi, itakuwa kadi si nzuri. Unaona? Hata Waluhya wako huku. Hata mahafcast wako huku. Hata mtu ako huku, mtu mwenye alijifungua na yeye wa kwanza Mluhya, mwingine Mkikuyu, mwingine hakuna mahali hata unalai. Unaona? Kuna mtu hata ameishi kwa Wakikuyu miaka nenda miaka rudi, huko ndo nyumbani. Miaka nenda miaka rudi, Nati King. Mtu ameishi kwa Wakikuyu miaka nenda miaka rudi. If we throw that card, huyo mtu ndio anaziwangwa. Kuna watu walichomewa mali saa hii mpaka people have not recovered. Kuna watu walichoma. Ukabila ya negativity ni ukabila mbaya sana. Honestly. Tukuje kwa mtu mwenye ana throw card ya ukabila. Mwingine ako majuu, hata kujangi Kenya. Mumeona kama maandamano. Maandamano hata ukienda maandamano, the people who throw card wakiwa tu mbali. Yeye ako comment section na ako majuu.
Anakuthrowia kadi. Songa hapo penye polisi wako. Songa hapo mahali tear gas inaanguka. Songa hapo. Huyo ni mtu hayuko Kenya. Hayuko kwa ground. Lakini yeye ndiye ako loud pale kwa comment section. Ni kama tu saa hii kuna mtu ana throw card ya ukabila ndani ya watu. Ati msishughulike na huyu, ati msipende huyu, ati wewe ni Mluya, wachana na Mkikuyu, wewe ni Mluya, uhitaji Mkikuyu, Mkikuyu atakosa mahali pa kupitia, akitoka Western akienda wapi? Hiyo kadi is a bad card. Na mwenye anaongea unapata kwa majuu. Sana sana kwa hii TikTok nimegundua kuna watu wanakuanga majuu, ile kadi anarusha unaangalia, unasikiza ndani, unashangaa, ai, hii ni kadi gani mtu anarusha? Hata for example watu wakienda maandamano, kuna mtu anaweza kuwa akwangi kwa ground, anakuanga majuu. Yeye anaishi majuu. Yeye ni citizen, anajua hata hapa kukichomeka, he or she doesn't give a about it. Huyu mtu anajua yeye ni majuu, miaka nenda miaka rudi. Lakini ile kadi anatupia watu wenye wako hapa Kenya. Nimejua si Waluya wote wanaweza kuwa mafala ati wanataka kupiga Wakikuyu. Si Wakisii wote wanaweza kuwa mafala ati wanataka kupiga Wajaluo. Na hata si hao Wajaluo wote wanaweza kuwa mafala wanataka kupiga Wameru. Niko sure kuna watu ndani yetu wako na brain ya kuzaliwa. They don't move with a crowd. If kwa hii app kuna mtu you have a brain and you don't move with a crowd, stand your ground. Not every gamer atasimama akuambie I'm standing kuchukia Mluya mwenye nimeishi na yeye miaka 30. I'm standing kuchukia huyu Mjaluo mwenye nimeishi na yeye na nunuanga kwa kibanda yake. Not every person from Gema will say that. Not every Luya from Luya land, hata kama ni Western, atasimama kwa hii hapa aanze kukuambia mimi from today huyu nida simtaki. Not all of them. We have few wenye kitu kama hii inaweza waingia, but I promise you kuna watu hapa watatumia akili, especially wenye waliona vitu ilifanyika 207. Watu waliona watoto wao wakimalizwa. Kuna people here wenye wako orphan because of 207. There are people here because of 207, they are orphans. There are people here because of 207 hawananga mashamba. Unamwonanga hii Nairobi akizunguka anafungiwa nyumba analala Nairobi kwa baridi, hananga place ya kwenda because of 207. Ilianza na ukabila ile negative. Tulikuwa tumefika mahali hapa kwa hii app, tulikuwa tumeshinda hiyo kitu ya ukabila. Lakini kuna mtu ametoka mahali, mimi siwezi sema ni hao watu, kuna force ingine imetoka somewhere, imekuja imeingia kwa hii app. There is a force that is from outside inakuja kuingia kwa hii app, na inaingia kwa vijana wadogo sana wenye hawakuona mambo ya 207. They don't know the effects ya ukabila. Imeingia kwa vijana wadogo wenye bado hao wako 24. Watu wako 24, wako 23. Lakini hiyo kitu imeanza kuwaingia ndani simply because mtu anasimama hivi, viewers wanafika 10K. Hataki kujua kitu ingine. Hataki kujua kitu ingine because viewers wamefika 10K. Huyu mtu wa TikTok atuondolee hivi vitu za viewers hapa. Watu wakiingia live, mtu unaingia tu live unaburudisha watu, unaona tu comment section. Because hii kitu ya viewers imefanya mtu anaongea vitu mpaka unashangaa huyu mtu amemea nywele ya white mpaka kwa mapua, mpaka kwa macho nywele ya white inafunika. Lakini unapata ni mtu amekula Cerelac, mwili imefura. 207 huyo mtu hakuwa anywhere. 207 mtembee mpaka Kiambaa kwa kanisa. Watu walichomewa Kiambaa kwa kanisa, it was because of ukabila. Na wenye walichoma, waliwachoma ni Wakenya wenzetu. Wale wameanza tu kufueliwa tu vile tunaanza hivi. Gaucho asiweke Waluya kwa mdomo yake. Sisi Waluya hata tuko kwa hii app. Kuna mtu hata kwa hii app ajuangi sisi ni Waluya. Tuko na midomo lakini hujai tupata hapa. Hata kesi zetu Waluya tunapigana na mabwana zetu. Hakuna wakati mmetupata tumebeba kesi zetu, tumepeleka TikTok kesi. Mimi naongeanga na Waluya hapa. Si Waluya hapa wengi. Tunaongeanga tunasema sisi, wacha waseme sisi ni watu wa ugali, sisi ni waoga, tukikula ugali tunalala, lakini hiyo kukula ugali tukilala inatusaidia. Sisi wanawake Waluya tuko hapa wengi, tunakaanga hapa tukiangalia polepole vile mambo inaenda. Si ati we are not here, we are here. Lakini hatujai throw tribalism card. Sisi tukishakula ingoko vile mtu anaandika hivyo tumekula na kaugali, hatunanga mambo mingi. Mpaka watu wanakuwa wanatudharau, wanaona Waluya wanaweza fanya vitu vya ujinga. Hatunanga vitu vya ujinga na tena hatuogopi. Si ati tunaogopa. Sisi tunaweza kuja hapa tuko na midomo. Tuko na midomo ya kuropokwa tutusiane hapa from morning to evening. But we are here na haturingi.
Tumebeba kila kitu. Tumebeba mashavu, tumebeba maforehead, tumebeba kila kitu. Tuko hapa tu. Sisi tunakuanga wajinga. Waluya tuko hapa, tuko kwa ujinga. So kadi ikianza kurushwa ya ujinga, mtu asitaje Waluya. Sisi hatuko place ya kusimama tuseme hatupendi Mkikuyu. Wakikuyu wanatuuzia, Wakikuyu tuko nao hapa kwa matatu. Wakikuyu ni watu wetu, tunalala na wababa. Tulienda kwa maandamano tukapata mababa wa mameno waru. Wanaume wa Kikuyu wametuzalisha, wanaume wa Kikuyu wame. Sasa tukikaa hapa tuko na wamama wa Kikuyu, tunaenda nao chama, tuko kazini na wamama wa Kikuyu. Leo tusimame hapa Waluya tuanze kusema aje hatuwataki. Na let me tell you vile tribalism inakufanyanga, inakuharibingi kichwa within few minutes. Juu kuna watu hii TikTok vile tu unasikia mkutano imeundwa hivi, imeongelewa hivyo. Utapata mtu vile anakuangalia kuangalia sehemu. Kuna live hata ukienda utapandishwa. Juu mtu atakuwa anajiuliza, ai hapana, huyu mwenye amebeba gunyashi huyu ni kabila gani? Hebu angalieni ya kwanza yeye ni kabila gani kabla apande hapa. Kabla apande hapa angalieni ni kabila gani? Hatujazoea hivyo. Mimi kwa GITHAIGA ninajuanga naendanga live kweli kwa GITHAIGA wanaangalia mtu wako majuu na kama wewe ni gifter, lakini mimi wana enjoy. Sasa mnataka mnifikishe wapi? Na kwa GITHAIGA huwa anaenda. Sisi hakuna mahali Waluya hapa tunakosa kwenda. Waluya tukihesabu hapa hata tuseme tu tukuje tukae hapa tuseme hebu tujaribu kuhesabu. Sisi Waluya we've been supportive. We support any cause we get, cause mzuri mnanionanga hapo. Mimi I go to support. Cause nilikuwa nafikiria mimi niko Mluya peke yangu hapa kwa TikTok. Nazungukanga nikienda kukikuwa na matanga wapi, kukikuwa na nini, you will see me. Lakini je, nipata leo mimi nakaa hapa nianze kusema hey, akina Waboi, akina Waboi leo, mimi kuanzia leo, mimi kama Mluya kuanzia leo. That is a card yenye tutakuwa tumethrow card ingine ya kuturudisha. Ya kuturudisha miaka gani? Itakuwa imeturudisha miaka gani? Tuliza njeshi. Mimi nimekaa hapa na marafiki wangu wa Kikuyu kwa muda. Kwa hii platform mimi na marafiki wa Kikuyu. Hata juzi nikiingiliwa nimeenda maandamano hii ya sijui wapi. Wakikuyu wamejaa Facebook hivi, wananitetea wanasema guzeni chahazi muone. Wakina Wambui, wakina Njeri, wa mama wa Kikuyu wamejaa huko. Guzeni chahazi muone wakina Njoroge. Leo mimi nikuje nisimame hapa niseme sipendi Gema. Yani you want to force me mimi niseme sipendi Gema? Mbona? Hiyo kadi tuna throw, I know there is a force inatoka mahali na one day tutakuja kujua msaliti mwenye ameingia kwa watoto wetu wadogo wa 23 years hapa kwa hii app. Sisi tumezoea hii app, kuna watu wako na surely njeshi. Sisi tukuje hapa sasa tai tuanze kufungua macho. Wakikuyu wamekuwa huku wamegift watu, Waluya wamekuwa huku wamegift watu. Beatrice Muthoni amekuwa huku, tumeungana wote pamoja tukapeleka Baby Jason. Baby Jason sahi ako healthy because of sisi wote. Hiyo kadi mtu shetani, politics zimeingia kwa hii app. Kuna mapolitician wameingia kwa hii app hatuwajui, lakini one day tutawajua. One day tutawajua. Na mimi naomba sana watu wenye wako na kesi zao. Hii mambo ya makotikoti hii pia imeanza kuleta stori zenye si mzuri. Jaribu utafute mahali ulikuwa unapeleka kesi zako zisotiwe before TikTok ikuje. Kama ulikuwa unapigana na bibi yako, wanasiasa wanatugawanisha huku. Wanasiasa wanatugawanisha. Nisikudanganyi, lazima kuna wanasiasa wameingia huku wamejua this app. Hii app mnakumbuka vile Gen Z, hiyo wakati wa Gen Z. Wakati nawaambia tulienda kwa barabara, watu wakapata maboyfriend wa Kikuyu, watu wakapata maboyfriend wa Jaluo, watu wakapata maboyfriend wa Luya. Mnakumbuka hiyo manini ya Gen Z vile watu walijipanga kwa hii app? Hakukukua. Hata mimi nilikuwa mmoja wao. Nilikuwa mmoja wao wenye nilijua jina ilikuwa TikTok Kenya. Hakukuwa na kabila, hakukuwa na kanisa gani, hakukuwa na Muislamu, hakukuwa na anything. Watu wakati mnapigana, watu ambao mko kwa ndoa, jaribu kupeleka hizo kesi zenye zimebaki kwingine, please. Hizi vitu zitaanza hivi pole pole, hizi vitu zimeanza tu hivi pole pole. Ona sasa. Ona sasa vile tumekwaza. Sijui kama ni sisi tumekwaza ama nani amekwaza madugu zetu wa Kikuyu. Kuna vile Wakikuyu hapa wamekwazika. Kuna vitu imewakwaza. That's why imewafikisha hiyo point yenye wamefika. There are some things yenye imekwaza hapa mandugu zetu na si vizuri. Na mimi naomba watu wa Gema, rudini chini, shukisheni mambo, shukisheni ninio chini.
Mkuje tuongee wote kama matiktokers. Come back tufanye mambo kama TikTokers. Please don't go that way. Msiende hiyo way. Hata kama mnaamua, thank you. Hata kama mnaamua mkae pamoja muongee, just sit down and talk. Mbanya tunakuomba. Just sit down and talk. Alafu mtuambie tena nyi Waluya na ugali yenyu. Kaeni kwa kona, chukueni ugali. Kaeni hapo mdiscuss kitu. Muambie Wakisii na matoke. Kaeni hapa na matoke yenu to discuss kitu. Then amkuje. Huyo Gaucho mwenye anataja anasema mambo ya Waluya, Gaucho atoe kwa mdomo yake Waluya. Sisi hatukuangi na kazi kama hiyo. Waluya sisi tulichinjwa, tukachinjwa, tukachinjwa juu hatunanga kazi kama hiyo, hata tujuangi tuanzie wapi. That's why 207 tulichinjwa, tukachinjwa. Kuna watu wanakuanga wamebaki ma orphans because ya kuchinjwa. Tulichinjwa 207. Sisi hatunanga hizo. Hizo za kukaa chini tuseme oh sisi tutatoka tuende tu. Sisi hapo hapana. Yeye kama mtu ametumiwa, amepewa pesa yake, ameweka kwa mfuko, yeye aseme tu mambo yake. Gaucho aongee tu mambo yake yeye kama Gaucho. Ajiongee kama Gaucho, aseme mimi kama Gaucho. Sio mambo ya Waluya. Kila mtu sasa hapa ajiongee, because hata when you go to Gema ukuje kwa hawa marafiki zetu hawa wa Kikuyu, si Wakikuyu wote watasimama akwambie ako ready kufanya vile hivyo Mbanya ameelezea. Kuna those who will tell you no, I'm not ready for that. Because hao kuna mahali pia 207 kuna mtu ameona kabisa vile kulikuwa, you know? So kuna mtu atasimama ground yake because kuna watu wenye huenda na squad na kuna watu wengine they don't go with the squad. Some people when you tell them something, they ninio, watu wanakaa chini. Mtu anafikiria na brain yake. So kila mtu fikiria na brain yako tu yenye ulizaliwa nayo. That's thing with your brain. Mtu asikupelekesha tena anakupelekea hivi, anakupeleka hivi. Think with your brain. Because ikifika hapa tena, hapa TikTok, acha nikwambie. Kila mnasema ni mbaya, ndio mtu mwingine atasimama aseme ni mzuri, ndio pia apate viewers. Unaona? So kila mtu tuna brain yake. Kama una mambo ya 207 uende usome kwa archives. Alafu wewe ujimekie decision as a person. Because hapa kila mtu ni mtu mzima, kila mtu ako na ID yake hapa, kila mtu ako na platform, kila mtu ana try kusema kitu ambaye, kuna wengine wana try kusema kitu ambaye itampea mboka, kuna mwingine ana try kusema kitu ambaye itampea viewers, na kuna mwingine anasema tu jili kuna kusema. Kuna mtu usema tu juu ya kusema, hafikiri repercussion ya kitu anasema. Kuna Cerelac baby, mili ni kubwa, hajaipata experience ajue kunini kumince mambo anasema. No, kuna watu they just talk, unaona. So when it comes kwa mtu uko na brain yako, kila mtu hapa ako na brain yake. Ukuu ulienda shule, ukuu kuenda shule, kuna brain ya kuzaliwa uko nayo. Juu hata kuna mtu alienda shule, lakini huko wakati anatokelezea kusimama kutoa idea unashangaa, ai, sasa hii idea gani anatoa? Which idea now? Unatoa idea gani? Seriously? Hiyo ni idea gani? Unajiuliza which idea is this? Sisi huku tumekuanga na zile chai za kawaida. Chai za kawaida, chai inakuja hapa, mboke inapikwa hapa ya chai, tuna top top wote pamoja, tunafanya kila kitu chote pamoja, lakini ikifika kadi kama hii, kadi kama hii hapana. Kila mtu tumia tu hapa, ile tu God alikupatia, ile yako tu yenye uko nayo, tumia tu hapa. Na wale mko wenye si Gen Z, nafikiri Gen Z ndio hawakuona penye ukabila ilitupeleka 207. 207 was a year yenye ukabila ilituonyesha matunda ya ukabila for real. Matunda ya ukabila tuliona 207. There are people who did not see it. There are people who are not aware. Kuna wengine wako South Africa huko, kuna wengine wako Canada, kuna wengine wako wapi, kuna wengine wako France, wanaongea tu wakiwa France, wakiambia tu Wakenya wenzao, yeah, tuendelee hivyo. Tuendelee hivyo, tukue wa kabila. Yeye ako France. Yeye ni citizen wa France, hakuji Kenya. Lakini ukimpata kwa nini anasema tu, hey, tuendelee hivyo, tuendelee hivyo kabisa. Shika shika tu hapo, finya hapo, finya hapo, Mbanya finya. Na yeye hiyo saa yuko Canada, ni citizen huko. Vile kitaumana atakuwa yeye yuko huko, hatakuwa hapa.
Mkamba yetu, nunulia Mkikuyu yetu before pesa yetu iende.
Hapo.
Watu wanaitwa Wasomali wameanza kututapikia juu ya Eastleigh.
Hapo.
Si Wasomali wao wananunua hizo manguo, ni sisi wa Kikuyu. Ate Sumari ni andu a guturuma na gututharau na kumatwarira biashara. Ni marie mahiga mau riu. Wacha waanze kuchukua hizo nguo wakatakata wakule. Tuheo gitio ni undu wa numbers citũ. Enough is enough. Murima ipewe heshima. Wameru wapewe heshima, Wakamba wapewe heshima, Wakikuyu wapewe heshima. Gũtirĩ mũthenya ũngĩ tũkaria language different. Ona harĩa 2027 tongirwo nĩ tũkagwa na mũndũ witũ with 100% vote.
Hapo Sangwa na Kalonzo. Na Gachagua.
Ũrĩa tukagwa nake as long as ni mtu wetu tuanguke na yeye.
Matiang'i. Sawa. Sawa.
Tutikatũre tu gaslightĩtwo ati Agĩkũyũ nĩ akabira, ati Wakikuyu ni wakabila, na sisi tunaitikia ati ni wakabila, alafu tunaanza kusema si to prove to these people we are not tribal, alafu tunapatia mtu hata hajui kujenga nchi ni kusema nini.
We'll be very proud. 10 million.
In 3 years, in 3 years nchi imeanguka. Ha, watu mnafikiria watajenga? Ni nani anataka kukua kwa serikali yenye hawajui kujenga? Very soon watakuwa kwa serikali but wakataka kaa kwa opposition. Namba zetu zikipewa heshima watakuja kutuuliza, watu ya mlima, tafadhali kujeni mnunue vitu zetu, biashara zetu zinaanguka, watu wa mlima poleni sana. Na watakuwa wanasikia watu wa mlima wameguzwa, wanasema wewe usiguze moto wa mlima.